Bana, hilo Dar es Salaam Young Africans itashuka dimbani majira ya saa 1 kamili za usiku kucheza dhidi ya klabu ya Hausung FC kutokea kule Njombe, mchezo wa kombe la Azam hatua ya 64 bora. Sasa kuelekea mchezo huo bwana, kuna kauli moja nzito imeweza kutolewa na kikosi hicho cha Hausung FC kwenda katika kikosi cha Young Africans inayosema ya kuwa tutawashangaza. Hii ni kauli iliyotolewa na kikosi cha Hausung FC wakati ikijiandaa na mchezo huo wa kombe la shirikisho dhidi ya Azam unaotarajiwa kupigwa hii leo katika uwanja wa Azam Complex Chamazi majira ya saa 1 kamili za usiku. Timu hiyo ambayo ni mabingwa mkoa wa Njombe inatarajiwa kucheza na Young Africans ikiwa ni mara ya kwanza kukutana na vigogo hao wa soka hapa nchini Tanzania. Wakizungumza kuelekea mchezo huo, kipa wa timu hiyo Alex Kifanyi alisema pamoja na ubora, uwezo na uzoefu walionao Yanga, lakini hawataingia kinyonge uwanjani. Kipa huyo alisema Yanga sio ya kukaba mchezaji mmoja, isipokuwa yoyote anaweza kuleta madhara kama hawatokuwa makini, huku akieleza watamchagua zaidi Pacome Zouzoua aliyekuwa kwenye kiwango bora tangu atue katika kikosi hicho akitokea ASEC Mimosas ya kule nchini Ivory Coast. Nukuu, hata sisi msituchukulie poa, tumekuwa na muda mzuri wa kujiandaa, hivyo tunaitaka hiyo mechi. Tutashangaza mashabiki wengi, tunaiheshimu Yanga ila sio ya kuwaogopa. Tutakuwa makini na mchezaji yoyote ila zaidi Pacome. Kwa upande wa kocha mkuu wa kikosi hicho Shangwe Michael alisema licha ya ratiba kuja ghafla, ila walisubiri mechi hiyo kwa hamu kubwa sana. Nukuu, vijana morali yao ni ile ile, japokuwa ratiba imekuja kwa kushtukiza, tunaendelea kuonyesha uwezo wetu na ninaamini historia itaandikwa. Mwisho wa kunukuu. Bana, hicho ndicho ambacho wamezungumza kipa pamoja na kocha mkuu wa kikosi hicho cha Hausung FC kuelekea mchezo wa leo dhidi ya mabingwa watetezi wa kombe hilo Young Africans, wakiamini ya kuwa wataenda kufanya maajabu na huku wakiwa wamempania zaidi Pacome Zouzoua akionekana kuwa ndo mchezaji hatari katika kikosi hicho. Bana, hii ni Wolves Sports Media. Asante kwa muda huu. Kwa stori nyingine zaidi za kimichezo, basi mimi nikuombe tu usiache kusubscribe.